Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East_vines. Tume langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa. Niko hapa kukuletea update ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye Instagram. Hii ni update ambayo itahusisha watu watatu hapa. Hapa nitamzungumzia meneja na CEO wa Konde Gang Music Worldwide. Hapa anafahamika kwa jina la Harmonize Jeshi Tembo, yote haya ni majina yake. Pia vile vile nitazungumzia na mpenzi wake kwa sasa ambaye ndiye mama wa Paula Kajala. Hapa namzungumzia Kajala Frida Masanja. Pia vile vile kwenye hii update nitamhusisha na mtoto wake Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye hii update. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari ambazo tunazifikisha kwenye hii channel. As we know kwamba tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa ndiye mpenzi wake wa Kajala na pia vile vile ndiye baba mlezi wa mtoto Kajala, wa mtoto wa Paula Kajala, yani hapa namzungumzia yule Paula Kajala. Pia vile vile ndiye baba mzazi wa Zuu. Hivyo basi siku hii ya leo kumekuwa na gumzo kubwa ambalo limetokea kwenye mitandao ya kijamii, pia vile vile limetokea katika maisha halisi. Hapa nazungumzia maisha ya Konde Boy na familia yake hiyo ya Kajala na mtoto wake huyo wa kufikia ambaye ni Paula Kajala. Na kama unavyofahamu kwamba Paula Kajala alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na bwana Rayvanny Vanny Boy Choi. Pia vile vile ilikuwa sekeseke kwa sababu ya Rayvanny alivuisha video ya yeye akiwa na mtoto huyo Paula Kajala wakiwa wanafanya nao chumbani. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa channel hii kwamba huyu mtoto Paula Kajala ni mwanafunzi wa kidato cha 5. Hivyo kwa sasa hivi yupo likizo na anasoma pale Tusihime jijini Dar es Salaam, Tabata pale. Hivyo basi kwa sasa huyu binti yuko likizo. Hivyo basi kwa sasa yupo sana sana upande wa mamake kwa sababu babake P-Funk Majani hayuko sana upande wake. Hivyo basi yupo upande sana wa mama yake huyo Kajala Frida. Na vile vile tunaomba tunafahamu kwamba Kajala yupo na mahusiano na Harmonize. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kuona bwana Harmonize bwana akiwa amemtongoza mtoto huyo Paula Kajala, yani akiwa anamtaka kimapenzi atoke naye, ni kwa kuwa yeye anakuwa pamoja sana na mamake. Hivyo basi kuna muda ambao yeye Harmonize anakuwa muda mwingi sana anakuwa na huyo mtoto Paula Kajala ikiwa tu mamake hayupo. Hivyo basi vishawishi vimeingia kwa Harmonize na amemtongoza huyo mtoto. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo sana ni kuhusu swala hilo kwamba kwa nini amemtongoza huyo mtoto na imekuja kuwaje mpaka amemtongoza wakati yeye Harmonize anatembea na mamake. Hivyo basi tumefanya uchunguzi kwa kina, tumegundua kwamba kwa sasa Harmonize hayupo tena na Kajala. Hivyo basi ndio maana anajaribu kuhamisha majeshi, anahamia upande wa pili. Hivyo basi amejaribu kumtongoza huyo mtoto na mtoto amekuwa gumzo sana, amejaribu kumchomolea Harmonize. Sasa kesi imekuwa kubwa sana upande wa Konde Boy, upande wa Harmonize, kwa sababu Harmonize hayuko tena na Kajala. Hivyo basi amehamisha mapenzi yake kwa mtoto, lakini mtoto amemchomolea, yani amemkataa. Hivyo basi imekuwa gumzo sana, yani Kajala ameona hicho ni kitendo cha kusikitisha sana kwa upande wake, kwa sababu amekuwa akitembea naye. Hivyo basi Harmonize anajaribu kula kuku na mayai yake, lakini hilo kitendo kimeshindikana kabisa kabisa. Hivyo basi watu wengi sana wameshangaa kuona tukio hilo likitendeka, kwa sababu Harmonize ni mtu wa kioo cha jamii, yani ni mwanamuziki, watu wengi wanamwangalia yeye upande mwingi sana. Kwa hivyo basi wamewasikitisha watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti kupitia Instagram na kupitia social network mbalimbali kwamba hicho ni kitendo cha kushangaza sana na kimemtia aibu sana Harmonize. Hivyo basi kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Matrida Ellen anasema kwamba hicho ni kitendo cha kustaajabisha sana, haiwezekani Harmonize afanye vitendo kama hivyo. Pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Ivan Sixbert anasema kwamba Harmonize ungepiga wote tu hao, sababu wote hao mama na mtu na mtoto wake hawajielewi. Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Chuji Master anasema kwamba ingekuwa mimi ningepiga wote.
Hivyo basi comment ni nyingi sana upande huu wa Instagram, hivyo itakuwa vizuri sana zaidi ukitoa naye comment yako hapo upande wa comment section. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari. Hivyo basi nikukumbushe tu kwamba Harmonize kwa sasa hayuko tena na baby mama huyo Kajala Frida, yani kwa sasa wametengana. Hivyo basi jina langu naitwa El Chapo, I'm out. Peace.